Kwa yani wanaingia kwenye ndoa zao bila kuwa na bikra ile yenyewe.
Safi 01 maji yameloa. Na leo hii bana niko kwenye Love Corner. Love Corner ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano. Na leo hii bana niko na bro hapa. Bro vipi?
Kama kawaida.
Fresh?
Yeah, fresh bro.
Uko poa?
Yeah, kama kawaida.
Mbona uko na simu? Shemeji yangu anazingua?
Hamna, kuna michongo tu niko naweka sawa.
Ah, michongo.
Yeah.
Sasa hivi una kipaji gani?
Yeah, bwana mimi naenda kama trapper au rapper.
Rapa.
Yeah.
Hivi unafahamu kama nani kwanza?
Yeah, naenda kama Okoto.
Okoto.
Yeah.
Okoto rapa. Hivi Okoto, tupe mistari miwili, maana rapa ni mistari, najua mistari anachana. Hem, tupe hata mstari mmoja tu wa mapenzi.
Au si?
Ya, angalia kamera yako fresh.
Au unamaanisha nimwimbie mchumba au si?
Yeah.
Baridi, haina noma. Yo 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 yo.
Yo.
Naona li swala la penzi, mikwako nishakuwa ndezi, kubali nikupe mapenzi, like Kinyamwezi, I gotta go crazy, yeah. Sipo kunaga na kuaga na ego, na kuaga na ego, maana sipendi kukuna na people, kukuna na people, shani
Igo. Na people. Ya, ishia hapo kwanza. Unajua. Sasa Okoto, mimi na swali kwako.
baridi bro.
Swali langu linasema tunaona wasichana wengi sasa hivi ni shida sana kuingia kwenye ndoa zao bila zipu zao kuwa na zipu zao kabisa. Hii ni kwa nini? Yaani kwa nini wasichana wengi wanaingia kwenye ndoa bila kuwa na zipu zao kamili?
Yeah, you mean
Umenielewa kwanza maana ya zipu?
yeah.
Yaani kuwa kutokuwa, yani wanaingia kwenye ndoa zao bila kuwa na bikra ile bikra yenyewe.
Ah, okay, nafikiri ni kulingana na maisha jinsi yalivyo siku hizi. Ujue the way walivyokuwa wanaishi zamani na the way tunavyoishi sasa hivi, yani kuna tofauti mkubwa sana.
Ndio.
Sasa hivi kuna globalization. Kwa hiyo ndio maana unakuta vijana wengi mapema tu wanakuwa wanajiingiza katika masuala hayo, kwa sababu kuna miemko na nini, kwa sababu wanaona vingi kupitia hiyo globalization. Watu wanakutana na vingi huko kwenye social yeah.
Globalization, globalization ni nini kwa Kiswahili? Si hatujui Kiingereza.
I mean globalization ni mfumo mzima wa swala la mitandao ya. Kwa hiyo ya, kwa sababu unajua wanakutana na vingi humo ndani.
Mitandao kwa hiyo ndio inachangia.
Kwa hiyo kuna vingine unakuta ndo kama hivyo wanakuwa katika miemko. Vijana wadogo siku hizi wanamiliki simu bro. Ya. Kwa hiyo unakuta hivyo yani wengine wanakuwa wanajua, lakini pia ushawishi watoto wa kiume pia tuna ushawishi. Unakuta ukishamuona mchumba kidogo ile kanawiri na nini ya unaenda pale bro, unatupia swaga, dakika za mwisho unaishi hivyo, unakuwa
Anaeleweka. Mzee, ukishatupia swaga ukiishi, yani nini vinaendelea?
ndio hivyo sasa, unakuwa ushafungua zipu tayari mapema kabla ya ndoa.
Unafungua zipu. Kwa hiyo shemeji yangu wewe tayari ushamfungua zipu kabla hujaingia kwenye ndoa.
Ah, hiyo kitambo mamen, long time.
Kwa nini sasa?
Eh, si uhakika, unajua kabisa ni kwamba ni vitu fulani lazima vifanyike. Kwa hiyo yani ya kutokana na maisha jinsi yalivyo kwa sasa hivyo
Neno moja kwa wanawake wale ambao wako kwenye tabia hii ya kuanza kufunguliwa zipu kabla hajaingia kwenye ndoa.
hapo, mi kikubwa nachofikiri
Angalia kamera yako fresh, waambie neno moja, nyewe wasichana, kwa nini mnakubali kufunguliwa zipu kabla mjaingia kwenye ndoa?
ujue nini, si ndio kama hivyo wanakubali kwa sababu unakuta na wenyewe hawana jinsi. Kwa hiyo labda kwa ushauri wangekuwa yani unakuwa tu makini ya, unakuwa unajua kabisa mi nafanya kitu fulani, lakini pia unajua yani kile unachokifanya unakuwa unajua, so unakuwa you take measure on it, yani kwamba unaliangalia kwa upande wa pili kwamba ndio unafanya, lakini kuna hiki na hiki. Kwa hiyo mpaka hapo mtu atakuwa tayari kashaelewa kile anachokifanya. Kwa hiyo ni swala tu la uelewa.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wako.
Ya.
Kwa hiyo dada, pokea ushauri huu ambao bwana Okoto Rapa ametoa ushauri kwako. Pokea ushauri huu na ufanyie kazi. Ya, kipindi hiki moja kwa moja kinapatikana katika Njokilinyo Media TZ. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau.